Asifiwe. Mjambo. Bwana asifiwe. Songa mbele, Bwana Yesu asifiwe. Mpo hoi hai. Basi mbarikiwe sana. Ndio sasa hivi nawasalimia kwa adabu. Asubuhi hii nimeona ni vema tuweze kukumbushana kwa habari hii ya kujihusisha, na kaona ya kwamba matukio yote haya kwenye Mungu ana mkakati wa kuhusika kwa mwanadamu kwa namna fulani katika maisha yake tangu anaanza kumwokoa Mwisraeli ambao ndio walikuwa tuseme kama wanafunzi wake, na hiyo shule kama ingekuwa shule ya msingi basi ingeitwa shule ya msingi wokovu. Bwana asifiwe. Maana ndiko Yesu alikuwa anafundishia wanafunzi wana wa Israeli, shule ya msingi wokovu, au tuseme shule ya msingi Kanaani. Alafu wanafunzi ndio walikuwa hao. Kina Kora, kina Akani, hao wote walirudia. Walifeli darasa la 4 kama sio la 7, wakarudia. Wale waliofia njiani walifeli, hawakufanikiwa kuvuka mitihani. Kwa hiyo hii ilikuwa ni shule Mungu anawafundisha watu, na ndiyo maana tukaanza mwanzoni hapo kuona kuhesabiwa haki na Kristo. Lakini pia jana tukajifunza habari ya mikate isiyotiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ina jambo kubwa. Mungu anapoweka jambo haliweki tu, yani na mambo ya ajabu sana haya. Mungu ni wa pekee mno. Bwana asifiwe. Haweki tu jambo liwepo hapo ili tuwe tunasoma halafu tunapita. Lazima liwe na maana kubwa. Kwa hiyo anapowaambia wana wa Israeli, hakikisheni mnakula mikate isiyotiwa chachu, na wanapoondoka wanaanza kutembea njiani, anawaambia ishikeni sana sikukuu hiyo ya mikate isiyotiwa chachu. Siku ya 14 ya mwezi huo wa Abibu walikuwa wanachinja Pasaka, wanakula jioni yake ambayo ilikuwa ni siku ya maandalio, Ijumaa hiyo, kuingia siku ya 15 ambayo ni Jumamosi, ndiyo siku ya mikate isiyotiwa chachu kwa muda wa siku 7. Naam, siku ile ya 7 kulikuwa kunayo sherehe nyingine inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa toa chachu, weka chumvi, weka na manukato. Jina la Bwana lisifiwe. Weka manukato. Jana tuliona namna ambavyo uaminifu wetu, utii wetu, uwema wetu, kumtii Mungu kwetu ni tunatoa mafuta, manukato, na tunawapaka watu. Kwa hiyo leo hii tuko kwenye dunia ambayo watu wanaandaliwa kwa mazishi. Kwa hiyo kama unafurahia dhambi, maana yake unaendelea kufurahia maandalio ya kuzikwa. Kwa hiyo usifurahie dhambi, ushauri wangu wa bure ni huo. Usifurahie dhambi sana, maana unaandaliwa kwa ajili ya nini? Mazishi, yale ambayo ile kwaya wanaimba mazishi ya shetani yatakapofanyika. Kwa hiyo unaandaliwa. Wakati wengine wanalia, wengine wanaokolewa, wengine wanauawa, wengine ndio hivyo. Matukio ya dunia hii yako namna hiyo. Wakati wengine wanakwenda, wengine wanaokolewa, wengine wanakufa, wengine wanaokolewa, wengine wanalala usingizi wa mauti, na wengine wanazidi kuokolewa. Kama ambavyo ilikuwa ni mbegu ya wale wacha Mungu wa zamani, kadri walivyokuwa wanakufa ndivyo walivyokuwa wanafufuka, wanafufuka waaminifu wengine. Tunajifunza katika msingi wetu nambari 13, salio na utume wao, ya kwamba wale watu walikubali kufa. Bwana asifiwe. Na kwa kifo chao walipaka watu marashi wakafa, wakakubali kufia kwenye dhambi. Uaminifu wa wana wa Israeli wengine walikufa. Uaminifu wa watu wawili walioenda wapelelezi 12, 10 wote wakashindwa, lakini wawili wakafanikiwa, na jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna familia ambazo zilikuwa waaminifu katika Agano la Kale la Biblia na Agano Jipya, naam, zilipaka mafuta familia ambazo walishindwa kuwa waaminifu. Ndivyo hivyo kadri tunavyoishi maneno haya, makambi haya, yaani kama kuna kanisa wamemaliza, ni watiifu, ni watu ambao wana umoja. Ikiwa kuna kanisa halina umoja, Na liko Chamwino, liko Tanzania. Wanawaandaa watu, wanawatolea watu harufu. Kama kuna washiriki wasio waaminifu, wale waaminifu wanapaka mafuta ya mauti kwa hao watu. Na tuko kwenye safari hiyo. Mungu atusaidie tukawe harufu njema. Haleluya. Kitabu cha Walawi sura ya 23 ndipo tunapoanzia mchana wa leo, ili tuendelee na sikukuu nyingine. Karibu msomaji.
23 fungu la ngapi?
Anzia mstari wa 9.
Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko
waambie kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu,
ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana,
naye atautikisa mganda mbele za Bwana,
ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
ili kwamba mkubaliwe kwa ajili yenu. Kwa hiyo baada ya siku hii ya saba inapotimia, ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato, siku inayofuata inakuwa siku ya ngapi hiyo?
Siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma.
Maana Ijumaa Pasaka, Jumamosi mkate isiyotiwa chachu, Jumapili yake wote wanatakiwa kuleta kwa kuhani mganda kwa ajili ya kutikisa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kutikisa nini? Mganda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sikukuu inayofuata ilikuwa ni siku ya kutikisa nini?
Mganda.
Mganda. Sema msomaji.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Siku ya pili baada ya Sabato, yani baada ya ile Sabato, siku inayofuata kuhani ndio ilikuwa siku ya kutikisa mganda. Ndiyo
Na siku hiyo mtautikisa mganda,
siku hiyo mtautikisa mganda,
mtausongeza mwanakondoo
mtasongeza mwana kondoo
wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza, awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
kiume mkamilifu wa mwaka mmoja awe sadaka ya kuteketeza kwa Bwana.
Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu ya 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Harufu ya kupendeza yanajirudia mambo ya jana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mstari wa 14.
Na sadaka yake ya kinywaji,
Kwa hiyo kumbuka, hapa ni sadaka au ni sikukuu ya kutikisa mganda, siku ya kutikisa mganda. Ndiyo msomaji.
na sadaka yake ya kinywaji itakuwa divai robo ya hini, nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga
Ndiyo, ndiyo. Sile mkate wala bisi wala masuke machanga. Yaani hii sherehe hakuna kula kabla ya kwenda kwenye sherehe. Yaani usichume chochote shambani wala masuke machanga kabla haujasherekea mganda kutikiswa na kuhani. Kwa hiyo hakuna kuweka kitu mdomoni, usiweke mkate wala chochote wala suke changa. Kwa hiyo hii sherehe ndio ilikuwa inaruhusu haya, nendeni mkale. Ndiyo msomaji.
hata siku hiyo hiyo,
Hata siku hiyo hiyo
hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
hakuna kula mpaka muwe mmeleta sadaka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu wenu. Ni sisi tu leo ndio ambao tunaanza kuzitafuna kwanza. Zikiwekwa benki unachukua kwanza, unapeleka kwenye bima ya afya, ndipo unaleta zaka ya kanisani. Ila kwa wana wa Israeli ilikuwa hamna, hakuna kula mpaka umetikisa nini? Mganda.
Nasema
Nenda kaangalia madebe yenu ya unga. Kazi kusema tu humu hapa kuna mkono wa mtu, lazima uwemo wa mtu. Ulianza wa mtu, ulianza wa mtu, mzee wa Chamwino. Yaani wanaanza na wa mtu, kwa hiyo lazima wa mtu uendelee. Lakini wana wa Israeli hausikii mkono wa mtu, maana kabla hata ya kuweka suke changa Wanaambiwa lazima mkautikise kwanza mganda. Ndiyo msomaji.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Hii ni amri ya milele, agano la chumvi. Maana wametoka kusherehekea sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Wametoka hapo, wameweka chumvi. Ni agano la milele
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
katika makao yenu yote, vizazi vyote.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato,
Baada ya Sabato siku ya pili,
tangu siku hiyo mlipouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa,
tangu mlipoleta mganda wa kutikiswa,
zitatimia Sabato 7.
zitatimia Sabato saba. Umefika mstari wa 14.
Nimeshavuka, nimefika wa 15.
Komea wa 14.
Haleluya.
Huko umeingia kwingine ambako tutaanza jioni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza tena upya hapo katika fungu la 9. Kuna kitu hapo nahitaji tukione, halafu tutembee mbele.
Fungu la 9.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia nchi niwapayo na kuyavuna mazao yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli. Ehe. Ndio. Nani analeta?
Wana wa Israeli au sisi?
Nani analeta? Rudia hilo fungu upya.
Anasema, nena na wana wa Israeli uambie,
Ehe. Hapa kuna kitu cha pekee kikubwa sana. Kuna somo kubwa mno ambalo unatakiwa Mungu akusaidie uelewe kwa uchache. Soma.
nena na wana wa Israeli uambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo
Waambie, kisha ingia Kanani,
na kuyavuna mavuno yake,
mkivuna.
ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Nani analeta mganda? Anaupeleka kwa nani?
Kwa kuhani,
Ehe.
naye atautikisa mganda mbele za Bwana.
Nani anatikisa mganda?
Kuhani.
Nani analeta? Nani analeta? Sasa msomaji, na wewe unasema hivi, mngeniweteaga fimbo huku, niliwaambia tangu jana.
Amina.
Jamani, nani analeta?
Waisraeli,
Nani anatikisa?
kuhani.
Ya mwisho, nani analeta?
Israeli, kuhani.
Anayetikisa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya Mwisraeli kuleta ni kazi ya kuhani kufanya nini?
Kutikisa,
Kutikisa mganda. Ndiyo msomaji.
ili kwamba ubarikiwe kwa ajili yenu,
Ili
ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
sasa ubarikiwe ulisoma wapi? Ili ukubaliwe. Ehe.
Siku ya pili baada ya Sabato
Kwa hiyo unaleta ili ufanye nini?
ukubaliwe,
Sio ili ubarikiwe. Maana kuna watu leo wamefanya ibada ya matoleo kama mchezo wa biko, nguvu ya buku. Wanaleta ili wafanye nini?
ukubaliwe,
Wabarikiwe. Lakini wanaambiwa Mwisraeli ataleta, kuhani anatikisa ili wafanye nini?
wakubaliwe.
Wakubaliwe. Kuna katheolojia fulani kamejificha hapo kakubwa mno, ambako ndio maana tunaongoza kwa kukata tamaa, sababu huwa tunaleta kumhonga Mungu atupe baraka. Kwa hiyo usipobarikiwa unazira, unaona hii haifai, nimetoa mno, hata na kambi la mwaka jana nilitoa, lakini wapi, na la mwaka huu tena, si hujabarikiwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ataleta na kuhani atatikisa ili wakubaliwe. Ndiyo.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Na siku hiyo mtakapoutikisa mganda, mtasongeza mwanakondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
Ndiyo. Ehe. Naam.
Na sadaka ya unga itakuwa sehemu ya 10
Kwa hiyo kabla ya Mwisraeli, ukiendelea mafungu hayo, hajala chochote. Endelea.
Sehemu za 12 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza.
Ndiyo. Ndiyo. Harufu ya kupendeza. Ndiyo.
Na sadaka ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini, na yale nanyi msile mkate
Sadaka ya kinywaji. Naam. Nanyi msile mkate, msile.
wala bisi wala masuke machanga
Wala bisi wala masuke machanga,
hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka.
chochote kisiende mdomoni kabla ya sikukuu. Bila sikukuu hakuna kula. Kristo alikuwa anafundisha kumtegemea. Haleluya!
Amen.
Mungu kwanza, mengine
Baadaye
kabla ujala, mimi kwanza. Utakapofika kwenye hiyo nchi, mimi. Kuna kitu kikubwa hapa, nenda Torati. Torati 26 mstari wa kwanza na hata ule mstari wa 11.
anasema,
26 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza mpaka 11, twende hapo.
na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana,
Itakuwa hapa sasa wameshaingia, wanaongea, ni Torati, Musa anaongea. Itakuwa utakapoingia katika nchi akupayo Bwana,
iwe urithi na kuimiliki
iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, toa malimbuko ya ardhi, mazao ya kwanza, malimbuko, miganda hiyo,
na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayovuna katika nchi akupayo Bwana
utakayovuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, weka katika kikapu,
Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali
nenda mpaka mahali
pale atakapopachagua Bwana
alipopachagua Bwana,
Mungu wako, ili ukalikalishe jina lake huko.
ili ukalikalishe jina lake huko,
Ukamwendee kuhani atakaye kuwapo
ukamwendee kuhani atakaye kuwepo siku zile Bwire.
siku zile akuambie.
Haleluya!
Amen.
Siku hizo, siku hizi, siku hizo, twaa kapu, mwendee kuhani mahali ambapo Bwana amepachagua mwaka huu ni hapa. Twaa kapu lako kabla hujaweka chochote mdomoni, kabla mwaka huo hujaanza mwingine. Twaa kapu lote. Wamevuna mwaka huu, lakini ni wachache watakaokuja na makapu hapa kesho. Kabla hujaanza kutumia, ndilo neno ambalo walikuwa wanaambia wana wa Israeli, chukua kapu, malimbuko yote, nenda kwa kuhani anayehudumu kwa wakati huo. Twaa kapu lako na malimbuko yote, peleka kwa kuhani. Ndio,
Ukamwambie,
sikiliza namna walivyokuwa wanamwambia kuhani. Sikia haya maneno haya, sikiliza kwa makini hapo.
ninakiri leo kwa Bwana
Ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyo.
Huyu ni Mwisraeli anaongea na kuhani, ameleta, ana kikapu, ana kikapu. Kumbuka kule waliambiwa hakikisha hauli chochote, na Mungu kule alishaapa kuwatoa. Anawaambia nitawatoa kwa mkono wenye nguvu, nitawatoa kwa mamlaka, nitafanya vita. Kumbuka alivyojitangaza kule. Nahitaji kitu fulani hapa uunganishe ili uweze kuelewa nini kinafanyika hapa, nini kilikuwa kwenye akili ya Mwisraeli wakati amesimama mbele ya kuhani. Ameambiwa utakapovuna, utakapokuja sherehe hii ya kutikisa mganda, anakuja anakiri mbele za kuhani. Sikiliza historia anayoitoa, anasema ninakiri. Soma msomaji.
Nakiri leo kwa Bwana
Ninakiri leo kwa Bwana
Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi.
Mungu. Twende vizuri, wewe unafuata zile alama koma na kadhalika.
Ndiyo.
Twende sasa,
Mungu wako, ninakiri leo kwa Bwana
anza upya. Ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako
Yuko mbele za kuhani. Hapa hakuna utapiamlo wa uongo na kadhalika. Na kama una sadaka ya uongo hauwezi kukiri kusema nakiri mbele za Bwana, hakuna. Hapa Mwisraeli amefanya kwa uaminifu na sasa amesimama. Ndio maana hautasikia Walikuwa wanatenda uovu wote, ila utasikia Israeli wamepata njaa, isipokuwa wakati wa Yakobo ndiye akakimbilia Misri. Ni vita, si changamoto za nini na kadhalika. Ninakiri kwa Bwana Mungu wako
ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu.
ya kwamba nimeingia. Haleluya!
Amen.
Yaani hapa ana kikapu cha malimbuko, anakuja kwa kuhani anasema ninakiri nimeingia. Alisema atanitoa, niko hapa natoa ushahidi, nimeingia.
Haleluya.
Sikukuu ya kutikisa mganda. Ehe,
Aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa.
nchi aliyowaapia baba zetu. Utakumbuka Mungu anasema nitawatoa kwa sababu ya uwapo. Kwa hiyo Mwisraeli anaposherehekea sikukuu anathibitisha uwapo ule ni wa kweli, maana tumeingia, tupo. Ndio
Naye kuhani atakapoipokea kikapu,
kuhani. Kwa hiyo hivi hamna ka kikapu hapa? Peni ka kikapu basi, hata ka mkoba basi. Wamama wakusage vimikoba, pata mkoba wako huo pasta hapo, huo kwako ndo mkubwa unafaa. Ehe, ka kikapu kale pale mnipe. Aje hapa mchungaji mmoja mwepesi kabisa. Njoo Pastor Bwire, maana wewe ndio kuhani wa zamu ya Chamwino. Na wewe ndio utakuwa sasa Mwisraeli, maana mimi ni kuhani. Wewe ndio Mwisraeli, Mwisraeli unakimbia wapi? Sasa kuhani sasa simama pale. Wewe Mwisraeli sasa kaa mbele ya kuhani. Shuka shuka chini maana wewe ni mrefu. Mtazama kuhani sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Na kuwapo unanyosha mkono juu wa kulia. Umeshikaga na kakikapu huku. Sawa. Kwa hiyo huyo ni Mwisraeli anaapa, amekiri, ametoka kuchukua malimbuko kabla hajaweka chochote mdomoni, kwa uaminifu. Kwa uaminifu mbele ya kuhani anasema naapa, nakiri kabisa ya kwamba niko katika nchi. Hapo ana kikapu, hajaongea lolote. Kikapu anashika, hajaongelea kikapu. Anasema naapa na kikapu mkononi mbele ya kuhani, niko katika nchi Bwana aliyowaapia baba zangu. Halafu anashusha mkono, anakabidhi kikapu. Kuhani akishapokea na yeye anatamka. Soma msomaji.
naye kuhani atakipokea kikapu mikononi mwake,
Kisha pokea kikapu mikononi mwake,
akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana
anakiweka chini mbele ya madhabahu.
Mungu wako, nawe ujibu.
Ehe, nawe ujibu. Huyu sasa kikapu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hodi ya kuingilia, ya kwamba sikiliza kuhani, niko kwenye ile nchi. Yaani hii ndio ilikuwa kwamba nimeleta kikapu, ulikuwa unaongea ni kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa hapa, sikiliza kwa makini. Hauji tu kama unaingia kwenye choo ya umma kokokokoko, kuna mtu Hili ni fundisho, kuna siri imefichwa hapa. Ukija na kikapu, ninakiri nimefika kwenye ile nchi Bwana aliyowapia baba zangu. Ukisema hivyo, kuhani anaelewa huyu ana mganda wa kutikisa, ndipo anaupokea. Achana na sisi leo mpaka uletewe juma la uwakili wa kuchokonoe, wakwambie uwakili wa nini. Hakuna. Wenzetu hawa walipoelewa ya kutikisa mganda, unaenda mwenyewe mbele ya kuhani, ninakiri ya kwamba niko katika nchi Bwana aliyoiahidia, aliyowaapia baba zangu. Ukisema hivyo, kuhani anaangalia kwenye mkono, anakuta kakikapu, anakapokea, anakaweka. Ndipo unaruhusiwa kuendelea na maneno yafuatayo. Rudini mkakae. Sasa ndipo Mwisraeli kikapu kikishapokelewa na sijui bado naendelea kujifunza, huenda si kuna ambavyo havikupokelewa, huenda ukishindwa kutamka sijui ilikuwa inakuwaje, ila ninachoona baada ya kutamka na haya maneno Musa anaelekezwa, waambie watatamka hivi. Mungu ndiye anatoa maelekezo, wanapoleta waseme hivi, maana kuna maana yake. Maana aliposema usiweke chachu alikuwa na maana. Kwa hiyo anaposema waambie waseme hivi, niko katika nchi niliyowaapia, waambie waseme nimewafikisha, wakili wamefika. Utaona hapo mbele kinyume chake Kutokuja na kikapu ni kusema ni muongo, hatujafika. Ndio.
Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana
Sasa ukishapokelewa kikapu nawe ujibu. Sikiliza haya maneno, tutayatumia sana kesho wakati wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Haya tutayatumia sana siku ya kesho jioni wakati tunaleta sadaka hapa. Ehe.
Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana
Nawe ujibu useme mbele za Bwana.
Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwaramu.
Nakwambia wewe unafuata vile vikoma na kadhalika. Haya, twende.
Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana
Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako.
Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwaramu karibu na kupotea,
Sikiliza, huyo ni Mwisraeli sasa anaanza kuongea mbele za Bwana. Kuhani amesimama hapo, anaambia usimuone kuhani hapa, uko mbele za Bwana. Anza kusema maneno yafuatayo: baba zangu, baba yangu alikuwa Mwaramu karibu na kupotea. Ehe.
akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao.
Akaenda Misri, akakaa ugenini, nao walikuwa ni wachache hesabu yao,
Akawa taifa kubwa huko,
wakawa taifa kubwa huko, taifa lenye nguvu na watu wengi.
yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea,
Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha.
wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito, wakatutumikisha utumwa mzito.
Ehe. Wakatutumikisha utumwa mzito.
Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu.
Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu.
Bwana akasikia sauti yetu,
Bwana akasikia sauti yetu, akaona taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu.
akaona taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu.
Bwana akatutoa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii ni historia fupi. Mwisraeli kakikapu kake kamepokelewa. Anasema Bwana alitutoa, akaona taabu yetu na akatutoa. Baba zetu walikuwa karibu na kupotea, Bwana akatufata, akasikia, akatukomboa kwa Pasaka, akatutoa. Haleluya.
Amen.
Anakiri mbele za Bwana. Ndio
Bwana akatutoa kutoka Misri
Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu, kwa mkono ulionyoshwa, na kwa utisho mwingi, na kwa ishara, na kwa maajabu.
kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa
Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii,
na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali.
nchi ijayo maziwa na asali. Umefika mstari wa ngapi?
Naenda wa 10.
Nenda mpaka wa 11.
Na sasa tazama,
Na sasa tazama,
nimeleta malimbuko ya
nimeleta malimbuko ya mazao ya hiyo ardhi
mazao ya ardhi ulionipa, ee Bwana.
ulionipa, ee Bwana.
Kisha ukiweke chini mbele za Bwana
Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako,
Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahia mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa.
Ndiyo Kwa hiyo kuhani huyu Mwisraeli anapoleta, anatoa ushuhuda, anasema Mungu sikia, baba zetu walikuwa karibu na kupotea, lakini ukatuokoa, ukatuleta katika nchi hii ambayo tupo, na haya mazao niliyoleta ni ushahidi ya kwamba ulituokoa. Tuko kwenye hiyo nchi, Mungu ni ushahidi huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ukileta unakiri ni kweli hii nchi ni Mungu alisema na amefanya. Huu ni ushahidi. Swali la msingi, hivi matoleo yetu, ibada zetu, maombi yetu ni ushahidi kwamba Mungu ametuokoa? Maana tunaruka sarakasi na kufanya vituko humo nyumbani na makanisani. Mwisraeli anakiri, analeta kwamba hai, hii ndio ilikuwa siku ya kutikisa mganda. Mungu alikuwa anafundisha Mwisraeli kumtegemea yeye na sio kujitegemea. Kwa hiyo kuleta ilikuwa ni kukiri ya kwamba Mungu ni wa kweli, alisema akatimiza, na sasa nipo katika nchi aliyoapia kutupa. Maana Pasaka imeniokoa, amenitoa kwenye chachu dhambi, ameongeza chumvi na uvumba, na huu ni ushahidi. Kwa hiyo kuhani Anapokea na kuweka chini. Kisha Mwisraeli anaendelea kutoa ushahidi wa historia. Sadaka katika sikukuu hii ilikuwa inasema, niko katika nchi ambayo sio yangu ulionipatia. Na kimsingi maana yake wakati huo, nenda kitabu cha Walawi hiyo hiyo, I mean, nenda kitabu cha Walawi, tulikuwa Kumbukumbu la Torati, Walawi sura ya 25 mstari wa 23. Nchi ilikuwa ni kukiri. Natamani tuelewe hapa kwamba walikuwa wanakiri hii nchi sio yetu, na kimsingi haikuwa ya kwao. Maana hapo ndipo Mungu anasema hii nchi ni yangu, ni yangu mimi, sio yenu. Kwa hiyo wanapoleta wanakiri Mungu ndiye aliyetuleta hapa, sisi hapa ni wanafunzi tunapita. Kwa hiyo kutokuleta ni kuvimbishana na Mungu kwamba hapa ni kwangu na kadhalika. Hii ni yako. Kwa hiyo kuleta ni kukiri Mungu wewe uliyetuleta na hii nchi ni ya kwako, tunakiri ahadi yako imetimia. Kutokuleta ni kiburi. Kwa hiyo unaposikia tunasema leteni zaka na sadaka ni kukiri. Sikukuu hii ina mambo ya ajabu sana. Anasema nchi uliyowapia baba zao utatuleta, na sasa tumefika. Mmefika kivipi? Ninao ushahidi huu hapa. Angalia haya, nchi ulituambia ya maziwa na asali. Angalia haya ndiyo mazao tumelima na tumeyapata. Huu ni ushahidi. Wewe Mungu ni mwaminifu, tutaendelea kukutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi zako ni za kweli. Ulisema utatutoa na utatuleta. Umetuleta na hii nchi tumeilima na mazao haya hapa. Hii nchi sio yetu, ni ya kwako. Soma usikie Mungu anavyosema hapa. 25:23 Torati.
Nasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
Hiyo nchi Kristo hapo anaongea anasema hii nchi haitauzwa kabisa kabisa.
kwani ni nchi yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Ndio. Umesikia hayo maneno? Sema hii nchi haitauzwa kabisa kabisa, maana ni ya nani? Ni yangu. Kwa hiyo kutokuwa mwaminifu kwenye matoleo ni kuvimbishiana ubabe na Mungu. Anasema ni yangu na wewe unasema ni yangu. Nimewambia ibada ya matoleo na mengineyo sio mchezo wa biko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mchezo wa nini?
Wabiko.
Wa biko, kwamba mnavimbishiana nguvu ya buku na kadhalika. Kuleta kulikuwa kuna maanisha nini? Ni kukiri imani. Ni kukiri nini?
Imani.
Imani. Kwamba ninakiri imani, ameniokoa, amenileta, na sadaka hii ni ushahidi. Mimi ni mgeni wake, mimi ni msafiri wake, mimi ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo theolojia ya sadaka ilimtaka Mwisraeli asitegemee nchi, ila amtegemee nani? Mungu, kwamba nchi ni wewe ndiye uliyenileta, pamoja na kwamba inanipa maziwa na asali, hivi vitu.
Mungu.
Kwa hiyo kasikukuu haka kalimditachi Mwisraeli kutoka kwenye kutegemea mifugo yake, kutegemea mashamba yake na kadhalika. Pamoja na kwamba anavuna, lakini bado anaenda anasema hii nchi sio yangu, wewe ndiye uliyeapa kunileta hapa, mimi hapa ninapita tu, niko shuleni, niko darasani, ninapita Bwana, ninakiri wewe ndiye uliyeniahidi. Ilimuondolea Mwisraeli ubinafsi wa kutegemea mali na kuendelea kumtegemea Mungu. Hiyo theolojia ya kutoa ndiyo kazi yake hata leo. Kazi yake sio kuonesha kwenye bahasha kubwa au jicho la kanisa. Kazi yake ni kuvunja ubinafsi ndani ya mioyo yetu
Amen.
na kutuondoa kwenye kuitegemea hii dunia, kutuondolea akili ya kutegemea kazi zetu. Hizo kazi unatakiwa ujue ni Mungu ndiye aliyetoa, na kama bado hilo halijakaa kichwani, nina wasiwasi na utoaji wako. Kutikisa mganda ilikuwa ni sherehe ambayo inaondoa mawazo ya mwanadamu, hasa Mwisraeli, kutoka duniani, kutoka kwenye vitu viharibikavyo, vitu vya muda, maana walikuwa darasani, na kuwapeleka mbali hata kwa Mungu. Ilikuwa inawaambia hivi sio vyako, maana nchi sio yako, ni yangu.
Nimekupa kwa muda, uko shule. Usilete kiburi ya kwamba hivi ni vya kwako. Acha kiburi, kazi yangu, biashara yangu. Toa kiburi. Unapoleta sadaka ya tikisa mganda, unakuwa mnyenyekevu. Usilete kiburi kwamba ni vyako. Hii nchi ni yangu na nimesema haitauzwa kabisa. Kila kitu ni changu na we mwenyewe ni mgeni na msafiri. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, kina Ibrahimu alipoelewa hili, anasema wakakiri ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji. Anasema hawa wote wakafa. Waebrania 11 mstari ule wa 8 ukienda mpaka na 13, anasema hawa wote wakafa, hawajazipokea imani, bali wakaziona tangu mbali, wakazishangilia na kuzifurahia, wakasema sisi ni wasafiri. Kwa hiyo kutokutoa ni kukiri kwamba Kristo ni muongo. Alisema uongo na anachosema hatimizi. Kukiri imani, yani anaposema ninakiri wewe ni Mungu wa kweli, kukiri sio kuja kuapa hapa kwenye viapo vya ubatizo, sio kuimba kwenye kwaya, sio kutunga mabeti yenye roho ya unabii. Kukiri ni kuleta, sio kupepeta mdomo, sio kuchangia lesoni ndio naikiri imani, sio kukariri mafundisho sita. Kukiri ni kuleta.
Amen.
Kwa hiyo unapoleta ndipo na uthibitisho, Bwana nimeleta, ulisema utabariki, hizi hapa umebariki. Sio kupepeta mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio ujuaji wa kujua mafungu mengi ya Biblia na roho ya unabii. Mama White anasema naliona, toka hapa, ni kuleta.
Hallelujah.
Hakuna Mwisraeli alienda kupepeta mdomo, unaongea na kikapu. Sisi tu leo ndio tumekuwa wababaishaji. Pa, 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 pa. Na wasio watoaji wote wana midomo. Kwani hii inaenda wapi? Hutakiwi kujua. Kazi yako ni kuleta, kuhani kutikisa. Haleluya. Sio kuhoji vinaenda wapi. Zinaliwa, acha wale. Hata hivyo Mungu alishasema kwenye kitabu cha Hesabu, anamwambia Haruni, nimekupatia wewe, maana wewe ndiye unaichukua dhambi. Kwa hiyo walipokuwa wanakula kina Haruni ile ibada ya patakatifu, walipokuwa wanachukua zile nyama wanakula zile za kafara ambazo ni wametoa wale watu, walipokuwa wanakula zile nyama, maana yake wanachukua uovu kwa watu. Mimi nashangaa pale ninapokuta eti wachungaji, viongozi wa kanisa wanakula zaka na sadaka, hawajui wanakula uovu. Wenzetu walikula, maana kulikuwa kuna siku ya upatanisho, wanaenda kutakaswa, kufanywa. Wewe unazira, acha wale, maana wanakula uovu. Mimi nilishaacha kugombana na wanaokula hela za kanisa. Kimsingi unatakiwa tukisikia kuna kiongozi amekula hela za kanisa, tunatakiwa tuitishe juma la maombi kumuombea. Yaani hiyo ndiyo namna ya pekee ya huruma ya kumsaidia. Iwepo kabisa juma au hata kufunga na kuomba aombewe huyu, maana amekula uovu. Mungu atusaidie wachungaji. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Maana kuna wachungaji na sisi nao anakula uovu, anaenda kulala, kula uovu, bado ni mzinzi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kwa hiyo kukiri imani ni kuleta. Kazi hii sio yangu, mashamba ya mafanikio yake sio staili yangu. Umenileta wewe, e Bwana, mimi ni mgeni. Sasa sikukuu hii napohitimisha ina mambo makubwa mawili ambayo inapeleka. Moja, inafundisha utegemezi wetu kwa Mungu. Lakini mbili, maana tukio la kwanza ni hili, na matukio mawili tu makubwa. Tukio la kwanza ni Mwisraeli kuleta. Kwa hiyo Mwisraeli anapoleta anakiri utegemezi wake kwa Mungu. Mungu ndiye aliyenileta, Mungu ndiye amenibariki, ninakiri kabisa ni Mungu. Kukiri sio porojo, kuna kikapu. Tutaviona hapa kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaviona kesho. Tutajua tu kwamba hawa ni wapiga porojo au wanakubali ya kwamba Mungu ndiye aliyefanya. Mwisraeli kabla hajaweka mdomoni, Mungu anamfundisha hii nchi ni yangu, usisahau, usije ukadhani ni wewe, ni mimi ndiye niliyekutoa. Anasema kabisa baba zetu walikuwa kule karibu na kupotea, lakini Mungu ukasikia kilio chetu, ukaona taabu yetu, ukatutoa kwa mkono hodari, mkono wenye nguvu, ukatuleta katika nchi hii. Sasa angalia nchi uliyotuambia ina maziwa na asali, na ni kweli. Angalia, angalia mavuno yake. E Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, utukuzwe jina lako. Asante e Bwana, ninakiri wewe ni wa kweli, ahadi zako ulizowapia baba zetu ni za kweli. Nakiri imani hii, kukuamini wewe sijuti. Mimi kwenye hii nchi napita tu, ndio maana ya mazao nimeyaleta kwanza kwako, ili kusudi mawazo yangu yasiwe hapa hapa. Mimi ni msafiri, kuna mahali naenda. Hii ndiyo iliyomhamisha Mwisraeli mawazo yake kutoka kwenye kuvitegemea vitu vya dunia. Ni mfumo ambao Mungu aliweka kuhakikisha Mwisraeli mawazo yake hayabaki kwenye tamaa ya vitu na uchoyo na ubinafsi na kujilimbikizia. Wanangu je? Karo je? Duka langu je? Nyumba yangu haijaisha, naye gari langu hii ngoja nilipie kwanza. Iliwadetach, iliwachomoa kutoka kwenye mambo ambayo yangewajaribu. Sikilizeni wapendwa, sikukuu hii bado inatufundisha hata leo. Bwana asifiwe, ya kwamba kutoa ni kuikiri imani. Jambo la kwanza walifundishwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo anapoleta ni kumtegemea Mungu. Lakini jambo la pili na la pekee sana na la mwisho kwa masaa haya, kuhani alipotikisa mganda, baada ya kutikisa mganda, anapoanza kutikisa mganda, kuna kitu hapa alikuwa anakifanya. Tukio hili kuna kitu alikuwa anaashiria anapotikisa ule mganda. Huyu ameonyesha utegemezi, na ndipo kuhani anatoa ishara. Anapotikisa mganda anatoa sign, analenga kitu fulani, analenga huyo, anasema mimi nakutegemea wewe, wewe ndiye ahadi zako ni za kweli, uliniokoa na mimi hapa ninapita, sitaki kutegemea hivi vitu visinichukulie akili, mimi napita, ni kweli unanibariki, umenipa mazao, umenipa mifugo na kadhalika, lakini ni wewe e Bwana, na angalia ushahidi ni huu hapa. Kuhani anauchukua mganda na anapoanza kutikisa, nenda kitabu cha Wakorinto uangalie hapo ni nini alichokuwa anakilenga. Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 15 kuanzia mstari ule wa 12.
Anasema
Anasemaje?
basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Basi Ndio.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndio.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure, na imani yenu ni bure.
Basi kuhubiri kwenu ni bure, imani yenu ni bure.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam. Na kama kufufuka, sisi tunapiga porojo hapa.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Baada ya kumfufua, Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Na kama Kristo hakufufuka, sikiliza hayo mafungu vizuri, usiende haraka. Anasema kama Kristo hakufufuka, basi ibada yenu ni bure, kuamini kwenu ni bure.
mungalimo katika dhambi zenu.
Bado mmo katika dhambi kama Kristo hakufufuka.
Na hapo hao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hata waliokufa katika Kristo wamepotea.
Na kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Na kama kwenye maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi ni masikini kuliko watu wote.
Lakini sasa Kristo amefufuka.
Lakini sasa sikia, anasema hilo fungu ndilo ambalo kuhani alikuwa analilenga, linalofuata hapo. Paulo anasema kama sisi Kristo hakufufuka. Unaweza usielewe kutikisa mganda na hivi inakuwaje? Anatikisa mganda. Ilikuwa inaitwa sikukuu ya kutikisa mganda, sikukuu ya malimbuko. Sasa sikiliza, kwa hiyo anasema kama Kristo hakufufuka bado tuko kwenye dhambi na sisi ni masikini. Yaani hapa tunapoteza muda, tunawapigia tu kelele, leteni zaka na sadaka, na wakati yaani nyinyi ni masikini kama hakufufuka. Sikiliza fungu hilo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa Kristo
Katika wafu.
Haleluya!
Amen.
Kristo amefufuka.
Haleluya.
Ehe, limbuko la waliolala.
Limbuko lao waliolala.
Haleluya!
Amen.
Huyu ndiye limbuko la kwanza. Kwa hiyo kuhani alipokuwa anatikisa mganda wa malimbuko, alikuwa analenga atakufa Ijumaa, Jumamosi toa chachu, Jumapili limbuko atafufuka.
Haleluya.
Limbuko la waliolala. Kwa hiyo kuamini na kusherekea ni kusema amefufuka. Kuzuia na kuvibakiza nyumbani, bado yumo kaburini. Yaani kula zaka, kutokuwa mwaminifu, maana yake kaburi limefungwa, hakutoka.
Amen.
Kuitafuna, kutokuamini ni kusema hakufufuka, lakini kuleta ni kusema kaburi liko wazi. Haleluya!
Amen.
Unapoleta maana yake limbuko alitoka, ameenda. Tutaona kuanzia mchana hapo ndipo yaliyoendelea hapo. Kuleta ni kusema ni kweli wewe ni mwaminifu, ulikufa ukaniokoa ukanikomboa, kaburi liko wazi. Inawezekanaje Mkristo Mwadventista kula zaka na kaburi liko wazi? Yawezekanaje? Unatangaza nini? Kaburi liko wazi. Sadaka ya kambi unasisitizwa, limbuko limetoka la walio. Sikukuu ya kutikisa mganda ilimkumbusha Mwebrania, ilimkumbusha Mwisraeli kaburi litabaki wazi. Ndiyo maana Petro, Yesu anamkemea, anamwambia nitakufa siku tatu, nitakufa, nitafufuka siku ya, anasema haitawezekana. Akamwambia rudi nyuma shetani, rudi. Maana yake wanaokataa mkakati huu ni shetani, wasioleta ni huko. Rudi nyuma shetani, maana lazima nife, lazima nifufuke. Tikisa mganda, maana kaburi iko siku litakaa wazi.
Amen.
Tikisa mganda, iko siku watu watatii na kuamini.
Hallelujah.
Tikisa mganda, iko siku nitatoka. Tetemeko, wakaweka walinzi eti waje kulinda kaburi, wasijue miganda ilishatikiswa.
Amen.
Tikisa mganda, kaburi liko wazi.
Hallelujah.
Unawezaje kuendelea kuzini? Paulo anasema ikiwa Yesu hakufufuka bado mmo kwenye dhambi zenu. Maana yake kuendelea kutenda dhambi ni kwamba Yesu hakufa. Kuendelea kupiga mke, bado Yesu yumo kaburini. Kuendelea kuwa mjuaji, mwenye kiburi, usiyesikia, zinaa, fundi wa kuzini, Yesu bado yumo kaburini. Mchana wa leo wangapi wanasema Kristo tusaidie kuikiri imani? Simama kwa miguu yako miwili. Sikukuu hii inamaliza sehemu ya kwanza ya sikukuu. Mchana tutaingia sehemu ya pili, sikukuu inayozigawa, inayokaa katikati, gawa tatu za kwanza na tatu za mwisho. Sikukuu tatu za kwanza zililenga ujio wa Kristo mara ya kwanza. Tatu za pili zinasonda kidole mbele. Haiwezekani kuendelea kutenda dhambi, Kristo hayumo kaburini. Soma mstari wa 15 msomaji. Sorry, mstari wa 32.
Mstari wa 32.
Ndio.
Ikiwa
Ikiwa
kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu?
ndio ndio kule Efeso, na faida gani? Na faida gani kama wafu hawafufuliwi?
Na tule
Basi kama wafu hawafufuliwi, yani Yesu kama hakufufuka, basi tule na tunywe,
na tunywe, maana kesho tutakufa.
maana kesho tutakufa. Hiyo neno anasema na tule na tunywe.
Ndizo dhambi ambazo zinawakamata watu leo, kutokuamini, kutokukiri. Yesu anasema kama zilivyokuwa nyakati za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa nyakati za kurudi kwake mwana wa Adamu. Watu watakuwa wakila na kunywa, kioa na kuolewa. Paulo anasema basi na tufanye hayo mambo, sio mabaya, lakini ndiyo mambo ambayo yanawafanya watu wasikiri, waendelee kusema Yesu bado yuko kaburini. Dhambi za siri, ushirikina, Yesu bado yuko kaburini. Paulo anasema kama Yesu hajafufuka mngalimo kwenye dhambi. Maana yake kuendelea kutenda dhambi ni kutoa matusi juu ya msalaba, ni kutoa tusi la wazi, bado yumo, hakufa, ni mnafiki yule. Kuendelea kuzuia mali ya Bwana ni kusema bado yumo kaburini, hajatoka. Sikiliza kemeo la Yesu kwa Petro, rudi nyuma shetani. Maana ni shetani peke yake ndiye aliyekuwa anaficha kufufuka kwa Kristo. Alipofufuka anawaambia, waambieni wamemuiba. Lakini kuna watu maisha yao leo hapa wanatangaza walimuiba, hakufufuka, walimficha, hakupaa yule, bado yumo kaburini. Maisha yako yanatangaza nini? Wewe kiongozi, wewe mshiriki, mwimba kwaya, maisha yako yanatangaza nini? Amefufuka au bado yumo kaburini? Oh, tunapoimba wimbo huu katika dhambi, ninatamani watu ambao wanahitaji kujitoa kwa Mungu, ya kwamba ni Mungu nisaidie niwe mwaminifu. Kesho tutakuwa na nafasi hiyo ya kukiri mbele za Bwana kwamba ulifufuka, na leo tutakiri kwa imani, Mungu nisamehe, maisha yangu yalionyesha bado umo kaburini, nilikula na kunywa, sikujua, lakini sasa natambua nahitaji kuikiri imani, sio kwa maneno na porojo, bali kwa matendo yangu. Sema kama Kristo yumo akufufuka, tumepotea, tungalimo katika dhambi. Taji Mungu na kukiri ya kwamba Mungu uliniokoa, ulishanitoa kwa neema yako. Pasaka ilinikomboa, kifo chako msalabani kiliniokoa, kate isiyotiwa chachu ukaukataa unafiki katika maisha haya, na sasa nimefufuka, limbuko la waliolala. Hata kama nikifa, ninajua niliamini ya kwamba yeye atakuja kunifufua. Ikiwa unahitaji kujihusisha unajua unaweza ukadhani niko nje ya somo hilo. Ikiwa unahitaji kuungana na wanaojihusisha na kukiri imani hii, piga hatua tunapoimba wimbo huu. Katika wenye dhambi mimi. Mchungaji wa mtaa, sogea hapa mbele. O ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima, ni upate uzima. Kuna kawimbo haka, taamini ni tii pia kumwandama Bwana. 1, 2, 3. Tamwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu
Uningalia, na nikimridhisha, atanidunisha.
Amen, nikimridhisha Oh, haleluya.
Taamini
Nitiipi. Hili ndilo ombi letu mchana huu, kuamini. Njia pekee, njia pekee ni kuwa na furaha ya furaha kwa Yesu, amini uka Amini, kuamini,
Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu.
njia pekee. Amini,
Ukati
giza sina kwangu, giza sina kwangu, wala hata.
giza sina
Niombe wachungaji wangu mje hapa mbele kwa ajili ya kuwapokea watu, ninakwenda kutoa wito huu.
tawi vyote
Uviondo woga, wasiwasi, woga
wasiwasi, sononeko basi taamini nitii pia
sononeko basi, sonone, taamini nitii. Oh, kuamini, kuamini,
kuamini njia pekee
njia. Wale wanaotamani ubatizo, sogeeni mbele.
ya furaha kwa Yesu, amini ukati
Naohitaji kukiri imani kwa njia ya ubatizo, ikiwa upo unahitaji kukiri imani kwa njia ya ubatizo, sogea mbele. Bwana awabariki.
yote, sikitiko lote,
Bwana awabariki. Alifufuka, haumo tena kwenye dhambi. Ikiwa utabaki kwenye hiyo dhambi, maana yake unatoa matusi, yuko kaburini.
mapenzi
Acha dhambi isikushikilie. Tembea, njoo. Mungu akubariki. Paulo anasema kama hakufufuka tumo kwenye dhambi, lakini Kristo alifufuka, limbuko la waliolala. Hatumo kwenye dhambi.
kuamini njia pekee
Usisite, wewe njoo. Ikiwa uko huko na umebaki kwenye dhambi, hawa waliotoka wanakupaka marashi ya mauti.
ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Asante sana. Wito wa pili huu, hakikisha ukipita mbele umemshika mkono mchungaji, unakiri moyoni, nilikosea, sikuwa mwaminifu kwenye matoleo yangu, sikukiri imani, mshahara wangu nilipiga chenga, kwenye biashara zangu kuna mahali nilipiga chenga, kwa natangaza Yesu bado yumo kaburini. Huenda ukufahamu unachokifanya, ndio maana umeendelea kuwa na hatia. Unajua, ndio maana yani haya mambo kutokuelewa, unaweza usijue. Ndio maana unakuta una hatia kubwa, unaanza na kuasi na kuacha kanisa na kuona haulihusu, kwa sababu ndani kwenye hilo usilolijua unakuwa umefanya matusi makubwa dhidi ya mpango wa wokovu. Ndio maana hata wewe mwenyewe unakuwa na uoga, una hofu, unaogopa kuja kanisani, unaogopa ukionana na wacha Mungu unawaogopa, unawakwepa, kwa sababu unakuwa umefanya tusi kubwa zito, bado yumo kaburini. Ikiwa uko hapa, nasema Mungu, nilijikuta nimefanya, sikujua nafanya matukano makubwa namna hii, sikujua, ila nimetambua na unisaidie tangu sasa niseme ulitoka kaburini. Njoo, hakikisha unamshika mchungaji mkono na mtasimama hapo mbele kwa ajili ya ombi la kuhani wa zamu. Na wasubiri watu wa namna hiyo. Mungu, sikujua nilifanya, niligafirika, taabu ilikuwa nyingi, mzigo ulikuwa mzito, nikajikuta ninatangaza, nikajikuta nabaki kwenye dhambi ya kiburi, jikuta na mimi ni kwenye dhambi ya majivuno, kumbe ulishatoka kaburini. Mungu nisaidie, maisha yangu yamekuwa yakitangaza bado huko kaburini, kumbe ulishatoka. Sogea, shika mkono hapo. Naam, kwenda kuomba.
Taamini itiipia kuamini njia pekee ni ya furaha kwa amini
Bwana awabariki wote. Kwa nguvu tuimbe ubeti wa 5, nitamfurahia.
Nitamfurahi na kumtumaini, na kumtuma majumbani, majumba nina njia, agizo natenda, agizo nikitumwa nitakwenda,
Aji nate nikitumwa wenda
nitajihusisha, taamini, taamini.
niti pia
Oh, kuamini
kuamini
ndiyo njia pekee
njia pekee
ya furaha.
ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Wapendwa, hivi ndivyo Mungu alikuwa amepanga matukio ya wokovu kwa mwaka mzima kwa wana wa Israeli. Hakutaka mawazo yao yatoke kwake. Nimewakomboa Pasaka, sherekeeni, iliwakomboa. Toa chachu, toa dhambi, acha unafiki. Wanapokuja wameleta tu malimbuko, kumbe alikuwa anawaambia nitakuja kufufuka. Alikuwa hawaachi hivi hivi. Mungu atusaidie tukajihusishe na mpango na ratiba hii ya sisi kuokolewa. Pastor, karibu kwa ombi.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, Daudi Bwana ulimchagua ukampatia nafasi ya kulitukuza jina lako, lakini Mungu wa mbinguni, kutenda kwake kwa matendo kulilitukanisha jina lako kwa kiwango cha juu, na wewe hukunyamaza, ukampelekea ujumbe mzito kupitia kwa kuhani. Nabii akafika kwake akaelekeza, akasema kwa wazi ujumbe uliomtuma juu ya dhambi na mahubiri aliyoyatenda kwa matendo. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa sababu ahadi yako ni ya kweli ya kuokoa watu wako, kwamba wanapokuja mbele zako na kukiri matendo yao maovu yaliyoliaibisha jina lako, unaposemezana nao Bwana, wewe unasamehe dhambi zao. Daudi alipokulilia akakiri kwa wazi, Bwana ulimsamehe japo madhara ya ile dhambi aliyaona katika maisha yake kwa kifo cha mtoto. Leo Mungu wa mbinguni, masaa haya asubuhi na mchana, wewe umemtumia mtumishi wako Mchungaji Mbogo, naye amesema wazi maneno yako, nasi tumejipima wenyewe Bwana kwa midomo yetu, kwa miguu yetu tumetembea mbele kukiri kwamba ni kweli tumekosea, tumetenda dhambi, tumelitukanisha jina lako, tumehubiri mara nyingi, si mara moja, kwamba wewe haukufa, na kama ulikufa haukufufuka, bado uko kaburini. Tumeungana na yule mwovu Ibilisi Bwana kukataa ufufuko wa Yesu Kristo na ukombozi wa mwanadamu. Tumekiri Bwana, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba msamaha, utusamehe dhambi zetu. Kubali toba ya yule mama, kubali toba ya huyu mama, kubali toba ya yule baba, yule kijana aliyetembea kudhihirisha hadharani bila woga kwamba ni kweli amekosea, anahitaji msamaha kutoka kwako. Bwana, kubali toba ya watoto wako hawa. Nawe Bwana, tangaza msamaha kwa watu wako, maana ni ahadi yako kwamba anayekuja kwako kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa unyenyekevu, Uliojaa majuto, utamtupa kamwe nje, bali Bwana utampokea, utamkumbatia, utamfinyanga upya, utamuumba upya, utabadilisha moyo wake, utaondoa moyo wa jiwe na utamuumbia moyo wa nyama katika maisha yake. Bwana, katimize ahadi hiyo, tengeneza maisha ya watoto wako hawa, waumbie moyo mpya, moyo wa nyama, maana ni hakika Bwana, ahadi yako ni ya kweli, kaitimize hata mchana wa leo. Asante Bwana, mimi umeniweka hapa kwa zamu hii kuwaleta watu wako mbele zako na kuomba kwa ajili yao kama ambavyo kuhani alivyokuwa anafanya, kwa sababu wao wenyewe wamekiri na kwenye mioyo yao wameomba, wametubu. Bwana kawasamee, wapatie mwanzo mpya kuanzia leo, wasirudi tena Mungu wa mbinguni katika kutangaza na kukataa ufufuko wako Yesu Kristo. Tupatie nguvu ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye uliahidi utamwaga kwa watu wako na kuwapatia uwezo wa kuishi maisha mapya yasiyo na dhambi. Ukamwage mchana wa leo kwa kila umoja ambaye Bwana amepokea msamaha wa dhambi zake mchana wa leo. Mjaze nguvu, mjaze uwezo wa Roho Mtakatifu, akadumu kutembea na kutangaza ufufuko wako ambao hakika unaleta wokovu kwa ya mwanadamu. Tunapokwenda kwenye mapumziko, endelea kupiga muhuri maneno haya ya mchana wa leo kwa kila moyo. Wewe ndiye ukatukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.